Yo, mimi nataka nichukue nafasi hii kumpongeza Kiredio bwana. Kiredio jana alikuwa anamfanyia mpenzi wake V party baada ya kumaliza chuo, of course. Kapiga elimu yake miaka 3 nini pale UD, amegraduate. Sasa jana akiwa kama mpenzi wake ameamua kuandaa party, private party kwa ajili ya V, na tumeona jana wakati zawadi zinapelekwa, Mbosso ametuma 500,000, lakini Zuchu alimtuma Shamira akapeleka mzigo wake pale, si vitu gani na nini. Mastaa wengi walikuwa wanatuma pesa na Kiredio alikuwa anatangaza pale, lakini kuna clip inaonekana Kiredio anamkabidhi mpenzi wake V iPhone 17 hizi mpya hizi. Unajua zile. Of course Kiredio anapitia wakati mgumu, watu wengi wanasema kwenye comment, sio mimi. Wanaamini ni kama waendani nini, comment nyingi anatumia mpaka kuna I think wanasema Kiredio nishawahi kuzungumza naye akasema mpaka watumishi wa Mungu walikuwa wanamtafuta mpenzi wake V na nini. Of course ndo wanaume mzee wangu, naendelea kukomaa. Of course hongera kwa kumzawadia mpenzi wako simu na kumfanyia party. One thing nataka kuongezea kuhusiana na Kiredio, watu wanasemaga usimdharau mtu wala usimchukulie mtu poa bwana. Kiredio bwana sasa hivi ana family friends na Diamond Platnumz. Sio kitu rahisi mzee kuwa na family friends na Diamond. Ukiangalia kwenye party ya Zuchu ile ya Yacht, V ndio ilikuwa mtu wa karibu kwa Zuchu wakati wako kwenye yacht. Na Kiredio na Diamond unajua una ukaribu mkubwa sana eh. Alafu ukiangalia jana pia Zuchu katoa zawadi special kampelekea V. Man, sio kitu rahisi kwa msanii mkubwa kama Diamond kuwa na urafiki hivi family friends. Cha kuongezea kitu ambacho jana mimi kimeni surprise na nataka kuuliza na nyie tujaribu kutengeneza debate. Wote tunafahamu kwamba Kiredio na mpenzi wake V, halafu Asma na Mama Chanja ni washikaji mno sana, na hata kwenye makampuni baadhi ya sehemu ambazo wanapata maubalozi walikuwa wanaenda wote, na tumeona tour zao wanazofanya Arusha, wanafanya mikoani, wako wote, wanasafiri wote, mpaka yule Mr UK pia ni mshikaji wao sana. Sasa jana watu wengi wanajaribu kuhoji Mama Chanja na Asma ni watu wa karibu sana wa V, hawajaonekana washikaji zake, marafiki zake wa karibu Asma na Mama Chanja. Matukio kama haya ndio waga yanaonyesha urafiki wa kweli ni upi. Umeona matukio ya muhimu kama haya, matukio ambayo yanahusu maisha ya mtu. Unajua V, hili tukio la kumaliza chuo ni maisha yake, unajua ni kapiga hatua kubwa sana ya kimaisha. Sasa angalia washikaji zake wa karibu hawapo, Asma na Mama Chanja. Sasa hebu tuulizane, Mama Chanja na Asma mko wapi? Kwa nini hamjahudhuria kwenye party ya mshikaji wenu V? Au kuna ugomvi huko katikati au nini kinaendelea? Tuulizane, walikuwa wapi? Vitu viko sawa kweli kati ya Mama Chanja, Asma na V pamoja na Kiredio?